Mbalimbali za Roho Mtakatifu siku ya 8. Kwa namna ya kipekee leo tutaangalia aina mbalimbali za karama za Roho Mtakatifu na utendaji wake. Na tukumbuke mfululizo uliopita kwenye siku ya 7 tulipoangalia picha nzima kuhusu karama, na tulisoma ile barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 4 na kuendelea, kwamba pana tofauti ya karama, pana tofauti ya huduma, ni Roho yule yule anayetenda ndani ya wote. Na mwisho kwenye mstari wa 11, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Mwamuzi na mtoaji wa hizi karama ni yeye, na kwa sababu hiyo lazima tuliangalie kwa jicho la hekima, kwa jicho la imani, kwa jicho la Mungu. Kwenye sura ya 12 aya 33 Paulo anasema, takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nitawaonyesha njia iliyo bora. Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nitawaonyesha njia iliyo bora. Na kuna kitu cha ajabu sana ameongelea kuhusu upendo. Kumbuka tulizungumzia tunda la Roho, kuongozwa na Roho. Upendo ni karama, ni karama. It's a power ability, kwamba tunaweza tukaongozwa na upendo wa Mungu, na ni kati ya zile ambazo zina karama kuu. Kazungumzia vitu vitatu, kazungumzia upendo, imani na matumaini, na akasema lililo kuu katika haya ni upendo. Kwa hiyo katika hivi vyote ni lazima tuhakikishe kati ya hizi karama tulizonazo, tuna hizi tatu zipo ndani yake: upendo, the love ya kupenda, na akaeleza hiyo karakta ya upendo. Imani, kuwa na imani, kazungumzia imani ya kuhamisha milima. Imezungumzia swala la tumaini lisitotahayarika, kukua katika imani. Sasa leo unakuta mtu hana imani, ni kuzunguka kila kona kama mtu asiyekuwa na kiota ama address maalum. Kwa hiyo ni lazima tukue katika upendo, na upendo ubakie kama msingi. Upendo, imani ya neno, lakini pia kuwa na matumaini ni ya msingi katika karama alizotupa Mungu. Ndio aliyoeleza kwenye sura ya 13 kwamba pamoja na yote tukikosa upendo, karama kama haina upendo ni fujo tupu. Kama hakuna imani na matumaini kwa Mungu, anasema ni shida, hata kama tungefanyaje. Kwa hiyo ni muhimu sana kati ya karama zote kuhakikisha huu msingi wa upendo, imani na matumaini, na akasema kubwa kuliko yote ni upendo. Takeni sana kuwa na karama zilizo kuu, lakini nitawaonyesha njia iliyo bora. Kwenye sura ya 14 nitaomba na wewe pia uisome. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 imeeleza aina pia za karama, karama za kunena kwa lugha, karama ya kuhutubu, karama za unabii na kadhalika na kadhalika. Kipande hiki sana kimekuwa na changamoto, pengine uelewa wa watu, lakini niwaombe tuende nacho taratibu. Ameanza kwa kusema utafuteni upendo na kutakasana karama za rohoni, na kutakasana karama za rohoni. Na tulieleza kwamba kazi ya karama za rohoni ni moja, ni kulijenga kanisa, sio kulibomoa. Roho aliyewashukia lile kanisa la kwanza aliwaleta pamoja. Na kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 inasema, na jamii yote ya watu walioamini Walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Hakuna aliyesema ana kitu cha kwake binafsi, bali vitu vyote waliviuza wakavileta shirika. Ndio maana kamezungumzia upendo. Kuna watu wengi tunasema tuna karama, lakini upendo umekufa, imani imekufa, matumaini yamekufa. Yana question mark nyingi sana. Najua karama za Mungu ni pana sana, lakini lazima zijengwe kwenye msingi huo. Fujo nyingi iliyoko katikati ya Wakristo ni kwa sababu ya ule upendo umepotea. Na mwisho huyo anajifanya ni bora kuliko mwingine. Absolutely no, na haimpendezi Mungu. Ndio maana anasema utafuteni upendo. Upendo unatafutwa, the love of God, kupenda kama Mungu na kutaka sana karama za rohoni. Utafuteni upendo. Kama utataka bila kutafuta upendo, utaishia kwenye kiburi na majivuno kama walivyo wengi. Anasema lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu, kuhubiri kama tunavyofanya. Mstari wa pili, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Kipengele hiki cha kunena kwa lugha kwa chenyewe hakina confusion, ila kwa sababu watu kama hatuelewi ni kitu gani kinazungumzwa, kinaleta mkanganyiko. Kuna watu wanasema eti hakuna kunena kwa lugha. That's not true. Sio kweli. Really? Kama kweli hakuna kunena kwa lugha, hata haya tulitakiwa tuyaondoe. Na Paulo anasema yeye alinena kuliko watu wote. Paulo ni mtu ambaye tunamtumia kwenye kanisa kama role model wa Injili na mafundisho. Paulo anasema kuna kunena kwa lugha. Inawezekana, najua tuko tofauti, tunauelewa tofauti na tunatazama kwa jicho tofauti. Tukisema hivi vitu havipo, nina uhakika hata Mungu tunamkosea. Inakuwa hatutendi haki. Hatutendi haki. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Mambo ya siri katika roho yake. Mambo ya siri. Kumbuka, this is an activity of the Spirit of the Lord. Hii ni kazi ya Roho. Ananena mambo ya siri ya roho yake katika Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini asema mambo ya siri, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga. Bali yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, hujijenga nafsi yake. Unajijenga, you build up your spirit. Unajijenga. Na Paulo ameeleza hili sana hapa katikati, kwa marefu kwa mapana. Mstari wa 12, vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mwatamani sana kuwa watu wa karama za rohoni, takeni kwamba mzidi kuwa nazo, ili kwa hizo kulijenga kanisa. Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha aombe apewe kutafsiri. Maana mkiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, huyo ni Paulo, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Tunahitaji hasa unapozama katika roho. Na ili ufike kwenye level hii, tunahitaji tuwe watu wa rohoni. Ndio maana anasema mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Tulisoma jana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kuanzia aya ya 14 na 15. Mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini tunachoongea hapa kwake ni upuuzi. It's not reasonable. Akili inagoma. Nakutana watu akisema that's nonsense. It's okay. Kwa nini? Kwa sababu hajui. Kwa hiyo tunahitaji sana ujue hii ni lugha ya rohoni na imetoka kwa roho kwa watu, na namna ambavyo you can energize kuingia katika dunia hiyo ya rohoni. Ndio alikuwa akizungumza kati ya kunena kwa lugha na kati ya kuongea kwa lugha ya akili.
with sound mind, anayoelewa. Eneo hili halinaga mkanganyiko, linahitajika uzame wa rohoni, ni karama. Na Paulo amesema kitu cha ajabu sana kwenye waraka kwa Timoteo, sio tu kwa Timoteo, naomba tusome lile la jana, Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 aya 26. Kuna kitu cha ajabu sana Mtume Paulo ameandika hapa, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kwa hiyo anayekuja kutusaidia kwenye eneo hilo ni Roho, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kwa kutuombea kusikoweza kutamkwa, hutuombea kwa kuugua, kwa kama mtu ana kwikwi, anaugua ndani. Sasa mtu asiyejua anafanya nini atasema mbona hana akili kabisa. Na imewakumba watu wengi, anaongea nini? Mara kadha wa kadha tumekutana naye kwenye mikutano, unamwambia muache, yuko kwenye dunia nyingine, ni Roho wa Mungu ametake over. Ndio maana anasema Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu kwa kuugua, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kusikoweza kutamkwa, kama maneno unayonisikia. If you are in that language, kama uko kwenye lugha hiyo, genuinely it's the spirit of the Lord ni ana take over. Na imekutwa sehemu nyingi sana. Lazima uwe katika Roho. Ndio maana tunazungumza hivi, ni lugha za rohoni. Ndio maana unahitajika Roho atujaze na kumwalika ili atusaidie kwenye eneo hilo. Sasa kwenye waraka wa pili wa Timoteo, Timoteo sura ya 2 aya ya 6 na ya 7, Paulo anasema kwa sababu hiyo ninakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Wale waliopata kipaimara mnaelewa, mliekewa mikono, si ndio? Yes. Ulipokea nini? Ndio hiyo. Uliekewa mikono, ulipokea nini? Ndio hiyo. Na Paulo anasema uichochee hiyo karama, kile kipaimara ulichopewa, ulipowekewa mikono na baba askofu ama na paroko ama na padre ama na yule ambaye alitumwa siku hiyo kwa ajili ya kipaimara. Uliekewa mikono, ndio. Ulipokea nini? Ndio hiyo. Paulo anasema uichochee. Kwa hiyo karama lazima ichochewe, lazima uichochee. Usipoichochea ipo, haiondoki, kwa sababu karama ya Mungu haina majuto na mwito wake. Lazima unakuwepo kwako, lakini watu wengi wanaufifisha. Mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ndio alichotupa. Na kwa nini tunamhitaji huyo roho? That we can live a boldly life with boldness. Tuishi kwa ujasiri, kwa kujiamini kwamba hivi vitu ametupa Mungu na sio vitu ambavyo they are fabricated kama wengi wanavyosema ni vitu vya kutungwa, hasa inapofika kwenye karama za unabii, za kunena kwa lugha, za kutafsiri, za neno la maarifa, neno la hekima, huduma za masaidiano, zipo nyingi, lakini ni karama kutoka Mungu. Lazima tuzijue, na kazi ya kanisa ni kuwasaidia watu waweze kuzitambua na sio kuzififisha. Haimpi Mungu utukufu. Na Paulo anasema ichochee karama kwa kuwekewa mikono yangu na kwa wazee. Karama uliyoipokea kutoka Mungu, ni kweli unayo. Mungu alikupa nini? Kwenye waraka wa kwanza wa Timoteo, Timoteo wa kwanza, kuna neno la ajabu sana limewekwa hapo, sura ya 4 aya ya 14. Kuna neno la ajabu sana, ni kwenye hapo kwenye eneo la karama. Anasema usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako, iliyo ndani yako usiache.
Yaani kitu unaweza ukawa nacho usikitumie, hakikufaidi wewe na hakiwasaidii wengine. Ndio maana tumepewa kwa kufaidiana. Na kazi ya karama tumesema tena wa Korinto wa kwanza sura ya 14 aya ya 12. Kazi ya karama, takeni sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Ni kulijenga kanisa. Kwa linajengwa, mojawapo ni karama. That gift that God has invested, bestowed on you. Paulo anasema usiache kuitumia karama ile iliyo ndani yako. Je, unaijua? You need to know aina za karama ni ngapi alizoziweka ndani yako. Uliopewa kwa unabii, kwa kuwekewa mikono ya wazee, mikono ya wazee. Najua uliwekewa mikono, ndio. Ulipokea nini? Usifikiri tu alikuwekea mikono. Wengine they have received mighty gifts from God, lakini zimekuwa stranded kwa sababu yamkini imefifishwa. Tunachokihitaji ni kugundua nini Mungu ameweka ndani yako na namna ambavyo unaweza ukaitumia hiyo karama ambayo Mungu aliweka ndani yako. Ni kwa kuichochea, usiache kuitumia. Ambao hautuitumii, hatufanyi vizuri. Wito wako kama Mkristo, kama mtu wa Mungu, ni kuitumia hiyo karama kwa ajili ya kulijenga kanisa na familia ya Mungu. Kwa sababu hiyo ni kuombe uwe na maombi maalum, sala maalum, novena ya kwako. Mwambie Bwana, nifundishe, Mungu nifunulie nini ulichokiweka ndani yangu ili niweze kukitumia kwa ajili ya kulijenga kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.